Uhali gani mtazamaji wa YouTube channel ya EastAfricaRadio na East Africa TV, ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mapema zaidi tunapokuletea, basi unapaswa kusubscribe YouTube channel yetu kwa kubofya alama ya kengele, lakini pia unaweza ukalike na kucomment. Mimi ni Ismail Kawambwa. Hii leo naenda kukuletea mwendelezo wa mzozo kati ya waziri mwenye dhamana ya utalii nchini Tanzania Hamisi Kigwangalla na mfadhili wa klabu ya Simba Mohamed Dewji Mo. Tumeona yapata majuma 2 nyuma kumekuwa na mzozo kati ya watu hawa kuhusiana na mambo mbalimbali, mikopo bilioni 20 kuwekwa na vitu kama hivyo. Lakini Waswahili husema bubu leo kaongea kutokana na uchungu wa mwanaye. Haji Sunday Manara, msemaji wa klabu ya Simba, hii leo amezungumza kwa kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kuna maneno yanasomeka: katika vitu vigumu kwangu ni kujibizana na watu na waheshimu mtandaoni. Kwangu mimi HK ni rafiki, mwana Simba mwenzangu na pia mwana CCM kama mimi, ila kubwa kabisa ni waziri katika serikali ya nchi yangu, lazima nimpe heshima zote anazostahili, na ndiyo maana sijawahi kusema lolote na kokote kuhusu hili sakata, but now naona inazidi na inaweza kusababisha madhara baadaye. Kaka yangu Hamis, umeandika sana na umesema sana, ifike mahali itoshe kwa sasa. Nafasi yako ni kubwa katika jamii na nafasi ya Mo nayo ni kubwa. Unapoahidi kuja kumshambulia huko mbeleni, hata kama ni kwa maneno, kwa kweli inafikirisha sana. Ni haya haya ya uwekezaji Simba au yapo mengine? Kusema lugha hizi kipindi hiki cha uchaguzi mkuu ni mbaya zaidi kuliko hiyo ahadi yako ya mwezi Novemba. Ningeshauri uachane na hili jambo na tujikite katika kujenga taifa letu na klabu yetu. Wewe ni zaidi ya public figure na Mo ni mtu mashuhuri kwelikweli nchini. Unalo jambo mahsusi, njia sahihi unazijua. Labda nimalizie kwa kukuuliza shekhe wangu, wapi ungeiweka Simba leo bila uwepo wa Mo? Sijui kama wajua mchango wake katika hizi trophies tunazochukua kwa sasa. Je, na sisi mchango wetu kwa mabingwa ni upi? Mnyonge siku hizi hanyongwi, mnyamwezi wangu, anapewa heshima yake tu. Tuwe na siku njema ndugu zangu. Hivyo ndivyo ambavyo anafunga Haji Sunday Manara, msemaji wa mabingwa wa nchi, msemaji wa machampioni kama ambavyo anajiita. Nikukumbushe tu, ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mara tu tunapo-upload kupitia YouTube channel yetu, basi unapaswa kusubscribe kwa kubofya alama ya kengele kupitia EastAfricaRadio na East Africa TV. Mimi ni Ismail.